Kwa kweli HIV na ukimwi ni viko tofauti, japokuwa ni kitu kimoja, lakini viko tofauti kidogo.
Mm. Mm. Ala. Mm. Mm.
Mtu anaposema ana HIV ina maana ana virusi vya HIV viko mwilini, lakini havijaanza kumshambulia.
Mm.
Hata kama ana tatizo ni kidogo kidogo.
Okay.
Lakini unaposema ukimwi, moja kwa moja hiyo inajulikana kwamba, au AIDS inajulikana kwamba ni upungufu mkubwa wa kinga mwilini, na tayari unakuwa umeshaanza magonjwa yale magonjwa, kwa mfano kutoka mapele, kwa mfano kukonda sana, kuanza kifua kikuu, na unakuwa na TB, unakuwa unaharisha, umekonda, wakati mwingine umechanganyikiwa, vitu kama hivyo. Yani wale wa vijidudu vya HIV vinakushambulia. Na mara nyingi inatokea kwa mtu ambaye ameshagundulika kuwa ana HIV lakini hajaanza dawa za kumsaidia kufubaza wale virusi walale, alafu aendelee na maisha yake.
Kwa hiyo mama, ni sahihi kusema kwamba HIV sio ukimwi?
Yeah.
HIV sio ukimwi.
Eh, sawa.
Oh. Okay, maana hey, yule ana HIV mwenzangu.
Mm.
HIV ni virusi
Mm.
Mm.
vipo na mtu, na wakati mwingine kama unatumia dawa vizuri na umegundulika mapema, unaishi maisha ya kawaida kabisa, wala mtu hawezi akajua.
Mm.
Ni sawa sawa hapo mimi wewe tunaweza tukawa tuna HIV lakini hamna mtu yote ambaye anajua.
Mm. Yeah.
Yeah.
Tunakunywa dawa zetu vizuri, tunaendelea na maisha na unafikia malengo.
Okay. Mm.
Mm.
Okay. Kwa hiyo mimi kumbe naweza nikawa na HIV na nadunda tu vizuri, maisha yanaendelea, nafuata taratibu hizo.
Kila kitu, ili mradi unatumia dawa vizuri kwa utaratibu na unafuata masharti yote ambayo yanatakiwa.
Ah. Mm. Okay, sawa. Ukiangalia kwenye hizo takwimu ingawaje za mwaka huu bado wanasema hazijatoka, sio?
Ndio. Zipo za mwaka 2017.
2017 ndizo ambazo zinatumiwa mara kadhaa, lakini nimemwona hata Waziri Ummy akizungumza ishu hii akitaja kwamba vijana wamekuwa wahanga wakubwa, sio?
Ndio, ndio. Ndio.
Wewe ni mdau wa serikali ambaye unafanya katika masuala ya ukimwi haya, lakini kama ambavyo umetangulia kusema mmekuwa mkishirikiana na wadau mbalimbali ambao wanashughulika na masuala ya ukimwi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini shida kwenye hili kundi la vijana na maambukizi mapya?
Vijana na maambukizi mapya linakuwa, kwa mfano, kipindi hiki watoto wengi wanaozaliwa hawana virusi na wamekuwa vijana.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini? Kipindi kile cha nyuma hatukuwa na dawa. Kwa hiyo wale vijana ambao wamefika sasa hivi umri wa miaka 15, 20, 24, wameshakuwa likabaren pamoja na vijana. Kuna vijana asilimia kubwa kidogo ya vijana wenye virusi tofauti na hawa wa chini, kwa sababu kuanzia mwaka 2005 dawa zilipotoka kwa wingi na ikajulikana kwamba mteja yeyote anapogundulika aanze dawa haraka, asisubiri mpaka kinga zishuke sijui vini. Sasa hiyo imeletekeza watoto wengi wanazaliwa hawana virusi. Kwa hiyo wale vijana ambao walikuwa na virusi wameshakuwa sasa hivi wameshajua mambo ya mahusiano, na wengine katika maisha sawa ya mahusiano wamefika mahali wamekata tamaa kunywa dawa, na wanakutana na vijana wengine ambao wako vizuri, wanaenda kuwaambukiza. Na pia kuna watu wazima ambao kutokana na mtindo wa maisha wanaona kama wale vijana ni vijana salama, lakini kumbe wale vijana ni tayari wameshakuwa vijana hatarishi. Wanaishi na virusi alafu hawatumii dawa vizuri, alafu wanaendelea na mambo ya
Ngono zembe.
ngono zembe. Kwa hiyo inakuwa rahisi Wale vijana kupata virusi vipya, na akipata virusi vipya au maambukizi mapya, ina maana sasa vile virusi vilivyokuwa ndani mwake vikaongezwa na hivi ambavyo sio vya kwake, vinaendelea kushambulia mwili, na kama hatumii dawa na kama haishi katika maisha mazuri, sisi wataalamu tunasema adherence, basi unakuta anakuwa anashambuliwa mpaka kiasi cha kufika kwenye ukimwi.
Okay. Okay. Hiyo ndio shida.
Mimi nataka nimtoe mama yetu Rachel kwenye uuguzi na niongee naye kama mama.
Afya afya. Ah, mama.
Ndiyo.
Nadhani ndo kitu ambacho tunakimiss kwenye jamii.
Safi.
Ndiyo.
Elimu nyingi imekaa ni afya afya afya, lakini hatuna yale mazingira ya kuweka wazi kuyazungumzia, hususan ya masuala ya VVU na ukimwi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
So nataka nifahamu kwa hili taifa tulilonalo sasa hivi la vijana, ukiangalia hawa mabinti kuanzia miaka 15 mpaka 24 ambao ndo wanakumbwa na asilimia kubwa ya maambukizi mapya.
Ndiyo.
Kuna mtindo wa maisha ambao wako nao baadhi ya mabinti katika wanaamini kwenye kutafuta maisha, basi kupitia ngono zembe ndo anapata maisha.
Ndiyo.
Lakini kuna wale ambao walizaliwa navyo na hawafahamu kutokana na usiri wa familia.
Ndiyo.
Yes, sure.
Kwa hiyo anajihusisha pia na mahusiano, anasababishia watu wengine matatizo. Hapa kama mzazi unasimamia wapi? Tufanye nini ili swala la VVU na ukimwi iwe mada ya kawaida kwa vijana wetu na wawe serious na afya zao?
Kwa vijana. Safi.
Kwanza kabisa nashukuru ni swali zuri, kwa sababu hilo kweli limekuwa kuna missing kubwa.
Bravo.
Yes.
Wazazi kama wazazi, kwanza HIV tunaifanya kwamba ni jambo la watu fulani, kwamba kwangu haliwezi kuwepo.
Okay.
Labda umeshazaa watoto ni vijana sasa, hatuna muda wa kuongea vizuri na vijana na kuwafundisha ABC za maisha. Unajua kijana ukimfundisha vizuri, haijalishi kwamba ni wa zamani au ni wa sasa, ukimfundisha vizuri kwamba anatakiwa kuishi maisha gani. Kwanza kama ni kijana ambaye anajielewa na ameshafika katika maisha ya kuwa na mahusiano, anatakiwa ajiheshimu mwenyewe, amtangulize Mungu, ajue kwamba hili swala la ngono ni dhambi kwa wakati ambao haunihusu. La sasa ameamua kuwa na mahusiano, anatakiwa kujitahidi kuwa na mpenzi mmoja ambaye pia watatumia kinga ili kwamba asipate maambukizi au asipate mimba zisizotarajiwa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wazazi na walimu pamoja na watu wote ambao wanahusika kwenye jamii kufundisha, tujitahidi kuwafundisha vijana bila kuwaogopa. Na mara nyingi vijana wanakuwa kwa sababu wanaona vitu vingi. Leo hii kuna utandawazi, wanaona maisha ya wenzetu, kwa mfano maisha ya watu wa kule magharibi na nini, mitandao labda na vitu vya usanii na kila kitu, labda na maigizo na nini, watu wanaiga yale maisha, wanafikiri ndio maisha. Lakini kumbe kuna maisha ambayo ni tofauti na hayo. Tutakapowafundisha vijana wakaelewa, wakajua tatizo litakalotokea baadaye, itatusaidia sana.
Okay. Mimi nataka nimrudishe kwenye uuguzi sasa. Baada ya kumtoa kwenye umama na position nzuri ambayo ulipatiwa. Sasa ninyi mmekuwa mkifanya nini hasa kama ninyi wataalamu ambao ndio mnashughulika na masuala haya ya HIV kwa hili kundi letu hili la vijana ambao wanaonekana kuingia sana huko?
Aha. Sisi binafsi kwanza, kama kitengo chetu pale au kwa ujumla jinsi ambavyo tunahusika na jamii au pale kituoni kwetu, kwanza tunatoa elimu.
Okay.
Tunatoa elimu ya kuhusu kuishi maisha safi ya ujana ambayo yatamfanya kijana asipate maambukizi. Lakini pia kwa yule ambaye ameshapata maambukizi, labda kwa kuzaliwa navyo au kwa bahati mbaya, huyo tunamfundisha jinsi ya kuwa na ufuasi mzuri wa dawa na pia maisha mazuri ya kutokupata maambukizi mapya.
Okay.
Kwa hiyo tunawapa elimu, na sio elimu tu kwa mdomo, Wakati mwingine tunawafuatilia, tunakaa nao, tunawapa mifano ya maisha, na ninamshukuru Mungu wengi wanaelewa, hasa wale wanaokuja vituoni.
Bwana we.
Mm.
Hivi ubaguzi na unyanyapaa bado upo?
Ubaguzi na unyanyapaa bado upo, lakini sio kwa kiasi kikubwa kama ilivyokuwa zamani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi kidogo, kwa sababu ya elimu na watu kujua vizuri swala la HIV, umepungua.
Mm. Mm-hmm. Na vijana wanajitokeza kupima siku hizi?
Kujitokeza ni wachache, mara nyingi ni mpaka kufuatiliwa na labda ili swala zima labda la mtu ameamua sasa kuwa na mahusiano ndio anaamua ngoja tukapime, lakini sio kwa kiasi kikubwa, ingawaje wengi wanajitahidi baada ya kupata elimu wanajitahidi.
Mm. Wachache. Mm. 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 Wajitahidi.
Hivi kumbe bado kuna watu wako kwenye mahusiano wanakuja kupima eh?
Mahusiano.
Eh, yeah.
Kumbe kuna watu wanajielewa.
Lazima ujielewe, exactly, eh.
Lupo, mbona umecheka? Lazima ujielewe.
Mm.
Nimecheka. Mpaka tuende kwenye mahusiano tupime.
Wanakuja.
Mm.
Lakini sio dawa vipi?
Ishu ya dawa, kwa kweli dawa watu wana mwitikio na wengi wameanza dawa, lakini kuna tatizo moja.
Mhm.
Kuna hilo tatizo la uzoefu.
Mm.
Mtu unakuta amekunywa dawa hata miaka 10, miaka 5, ameendelea vizuri kabisa, hana tena yale matatizo makubwa, sijui TB, sijui kutoka mapele, amependeza, yani kawa mtu safi,
Mm.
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 ameongezeka afya vizuri. Sasa inafika mahali anajisahau, anaona nimechoka kunywa dawa.
Mm.
Kumbe ile kuchoka kunywa dawa, virusi vinazaana, vinarudi upya, vinazaana, na baadaye anafika kwenye hali ya kuwa na HIV au kuwa na virusi vingi.
Mm. Mm.
Wataalamu tunaita ile viral load, yani virusi vinaanza kuruzaana, kurundikana na
Mm.
Mm.
vinakuwa vingi kwenye mwili.
Mm.
Na kiafya tunahesabu kwamba vikifika ile kopi 50 tayari tunaviita hivyo ni virusi vingi.
Ndio.
Na watu wengi wanakuwa na hiyo tabia ya kutokufuata ile ufuasi mzuri, wanaacha dawa, hawanywi dawa kwa wakati.
Mm.
Wengine wanaamua tu kuacha kwa ajili ya lifestyle, labda ameamua kuwa na mshikaji mpya, hataki ajulikane kwamba ana dawa. Kwa hiyo unakuta hilo tatizo limeletekeza wateja wengi ambao wanatumia dawa kuwa na virusi vingi na wengine kuelekea kwenye ukimwi.
Mm.
Kwa hiyo tunashauri dawa ukianza usiache.
Usiache.
Na kuna swala zima pia linajitokeza la hili la maombezi.
Mm.
Watu wanakuwa wanaenda makanisani, wanaenda kwenye misikiti, wanaenda kwenye mitume, wanaenda labda kwenye maombezi ya watu binafsi, au ye mwenyewe anaamua kuomba Mungu, anajitolea mwenyewe majibu kwamba sasa hivi niko vizuri, anaacha dawa.
Mm.
Hilo tatizo limekuwa kubwa. Kwa hiyo ninatoa rai na ninaeleza kiafya kwamba unapokuwa na HIV inajulikana wazi kwamba huo ni tatizo limekupata, ni la maisha. Na kama kuna muujiza, mi pia ni mtu wa Mungu, ni Mkristo, ninajua kwamba oga kuna miujiza. Kama kuna muujiza, umeambiwa umepona, fata utaratibu, nenda ukapime vipimo kuanzia kile cha chini mpaka kipimo cha juu.
Mm.
Utakapoenda kupima ile DNA ukaambiwa hauna virusi, na wataalamu wanajua, utakapoambiwa hauna virusi tena kwenye damu yako, hapo sasa ndio na umepata ruhusa kwamba kweli umepona.
Ndio.
Lakini sio tu kujiamlia, umepimwa labda wingi wa virusi ukaambiwa virusi vimelala vinasoma 0, wewe ukaamua kuacha vile virusi.
Mm. Ndio. Mm.
Ukiacha dawa vitazaliana na baadaye tena utarudi kuwa na hali mbaya, na wewe ndio utakuwa mmoja wapo wa kuendelea kusambaza HIV. Ina maana lile lengo letu la mwaka 2030 litakwama.
Mm. Ulizungumzia swala la nafasi ya mzazi, nadhani ilikuwa swali nzuri sana kutoka kwa Irene na ukaijibu vizuri sana.
Ndiyo.
Muda sahihi ya mzazi kuzungumza na mtoto, pengine mtoto anapaswa kuwa miaka mingapi?
Kwa Hata sisi pale, kwa mfano watoto wale ambao wanakuwa na HIV, tunawaambia wale walezi wao waanze kuzungumza nao tangia wakiwa watoto wadogo. Pale kituoni kwetu au kwa habari ya HIV kwa ujumla, mtoto unaanza kumfundisha kidogo. Kwa mfano, tunamwambia mtoto una mdudu mbaya kwenye damu. Unaona, unatakiwa kutumia dawa kila wakati. Baadaye mtoto atakapokuwa kidogo, labda miaka 6, unaanza kumwambia hizi dawa unatakiwa kutumia maisha yako yote, ili huyo mdudu mbaya alale. Ataanza kujiuliza. Baadaye atakapofika miaka 7 ameshapata na akili, ye mwenyewe atakwambia, mama, mbona nimesikia kuna hiki? Ah, kumbe umesikia kuna hiki eh. Basi wewe mzazi sasa, au yule mlezi, au kama mzazi ametoa ruhusa kwa mhudumu au nesi au daktari kwamba naomba umwambie kwa ruhusa ya mzazi. We sasa mhudumu au nesi au daktari unaanza kumfundisha mtoto anapokuwa na akili na ufahamu, unamwambia wewe unaishi na virusi, na ye sasa ameshajua kirusi ni nini. Usimshtukize tu kwa sababu ataenda kule kujitangaza, ataenda kunini. Kwa hiyo kuna umri ambao tunaambiwa kabisa tuanze kumfundisha mtoto, ila unaanza kumpa ile akili taratibu kwamba wewe unaishi na virusi. Na mtoto ambaye hana virusi nyumbani, we ni mama au ni baba au ni kaka au ni dada au upo kwenye jamii, mtoto unaanza kumwambia kwamba kuna magonjwa, kuna magonjwa ambayo unaweza ukayapata kwa njia ya zinaa. Pale mtoto anapokuwa na akili, mtoto anapoanza kuwa na ufahamu, anapokuwa amefika kwenye umri wa balehe, unatakiwa kukaa na mtoto wako wazi kabisa, kumwambia mtoto kwamba unapojihusisha na matendo ya ngono, hayo matendo ya ngono yatakuelekea we kupata HIV, na HIV unakunywa dawa maisha yako yote, na usipokunywa dawa utafika mahali utaugua, unakufa, unapoteza malengo. Kwa hiyo ni vizuri mzazi au mlezi kuwa muwazi.
Kuwa mwazi, usione aibu.
Muwazi kabisa.
Ndio.
Kuna watu wanakuwa wanaogopa watoto, yeye sijui nikimwambia ataona nini. Hapana, hata mambo ya mahusiano, mtoto anapokuwa tu hivi ameanza kuwa balehe, ukianza kumweleza wewe mzazi kuhusu kwamba kuna mahusiano, kuna nini, lakini sisi tunakupenda, sisi tunaonyesha upendo kwako, usifanye kabla ya umri fulani au kabla ya kipindi fulani. Mtoto si ameshajua. Hata akienda kutongozwa, akienda kukutana na wenzake, labda anamwambia uwe na msichana fulani, anakumbuka kwamba mzazi aliniambia hivi na ninaweza nikakipata kitu hiki.
Ushamwambia.
Kwa hiyo utakuta tuna taifa au jamii ambayo inauelewa.
Yeah. Kwa ufupi, nafasi ya shule vipi? Maana nakumbuka zamani tukiwa wadogo kulikuwa na zile, kuna vipindi fulani hivi, lakini siku hizi ni kama hamna eh?
Sasa hivi limekuwa zaidi kama somo.
Kama somo.
Yes.
Shuleni
Wanafundishwa.
wanafundishwa, na unapofika kipindi cha bale wanafundishwa. Nakumbuka hata mimi pia tunakuwaga na vipindi vya kwenda kuwafundisha mashuleni hawa maadolescents. Tunawafundisha, tunawaeleza jinsi ya kuishi, jinsi ya usafi, jinsi ya kuishi heshima kwa wazazi, kwa watu. Tunawafundisha na mambo ya magonjwa, afya ya uzazi kwa ujumla.
Mnaonyesha na zile clip, zile tamthilia kama sisi, maana sisi tuko tunaonyeshwa yani gonorea unaonyeshwa kabisa utafanana hivi.
Ndio,
Ah, mnaonyesha.
Na wenyewe wanaonyeshwa. Oh, okay, sawa kama naona hiyo.
Okay.
tunaonyesha, tunaenda kabisa na vitendea kazi.